Kuna vitu sielewangi. Mimi sahii periodic table inanisaidia aje kwa maisha yangu?
Log table, acha na periodic.
Sahii vectors na loci.
Log table.
Alafu sasa kuna msichana anafanya sciences tatu. Huyu ni msichana anaogopa. Huyu ni msichana sitaki karibu na maisha yangu.
Naweza koroga.
Kama msichana unafanyaje sciences tatu?
There is vitu tatu zinaweza kuchizisha.
Na unapita zote.
Hizo hapo unalemewa na chem, hata hujafika kwa biology.
Mimi kama hata siku nilemea. Hiyo ilikuwa inanikataa tu.
Bro.
Mwanaume tu ako comfortable ana kwake. Anaishi kwa wazazi.
Unajua hata instances na bado atawaleta huko. Yaani tu niko tu.
Kuna mwanaume anapeleka msichana kwa wazazi.
Don't be surprised.
Na ananyorosha mechi yake comfortable.
Vizuri. Wacha hata mechi sleep over.
Hoja ni explainia nini yako nakwambia climb bed, toa nguo tuone.
Climb bed.
Hata sitaki kujua, nitajiangalilia mimi mwenyewe.
Shitoa nguo na kam.
Usiniambie. Yaani Mungu anasemaga in my next life if I'll have one. Wacha tu nirudi nikiwa gaina.
Haibo.
Haibo wadau wadaures.
Swali ni moja. Uko ready? Uko wapi? Mood ni gani? Na kama ndo una join, hii ndo base ya kuleta hizo vibes do as always. Story ni yetu, wewe unasikiza tu, no pressure. I go by the name Director Stanley, the visual genius.
And I go by the name Mr. Trippy, the only one who chooses class and style in Africa. Ukipenda unaweza niita the Kenyan Antidote. Na karibu ndani ya the Chat Pod where good vibes ndo focus yetu. So sit back, relax, na kama hujapiga subscription, piga sub tukisonga. And of course, haibo. Haibo. Wadau wadau des.
Rada ni gani?
Uko fiti?
Kabisa.
Uko freshi?
Barida.
Aha, very nice, very nice, very nice. Welcome to the Chat Pod episode 13. Tunaenda, tunakimbia.
Naenda mbali.
Anyway, watu wa social media, pale Instagram unatupata at
The Chat Pod. Oh, Mideyah Digital Media.
Mwongo. Pale Facebook, pale Twitter, oh ni X.
Mideyah Digital Media. Mideyah Digital Media.
Pale TikTok,
Na depend kama unapenda ex wako. Mideyah Digital Media.
pale YouTube, and personally on all social media platform unanipata at Mr.
Mideyah TV.
Trippy 254. Pale Facebook unanipata at the Mr. Trippy.
Dar Stanley, DIR Stanley. Kila mahali.
Ndugu yangu hukusoma ni director, ni venye tu umefupisha,
Sikusoma. Ni Dar. Naandikanga Dar. Ukitafuta director pia utanipata pia.
si dar ni dir.
Dar. Ni Dar. Dir ya wapi?
Yani kila siku unaniprovia venye wewe ni mjinga. Ni director, waambie tu director imefupishwa.
Dar. Director Dar. Dar Stanley.
Sawa tu, sitakulaumu wewe.
Mbogia Spotify, The Chat Pod.
Pia pale Spotify na tulisema watu watufollow pale Spotify, msitunyime hizo nini na musikize show zetu. Wacheni kukua acho na hizi vitu.
Ukikosa hiyo nini ya 360p ama 480p, fika hapo Spotify. Unatusikiza tu hapo ukiosha vyombo.
Ha? Yaani
Ataka uko mechi bado inakufavor.
hapo kwa mechi kidogo hapana. Sidanganya watu ati nini yetu itawasaidia wakati wa mechi.
Itakusaidia. Unasikiza advice from the professor of Ngono.
Aje.
Inakupatia new styles.
Profesa Wangono ni nani?
Wewe si mimi. Ulikuwa unataka nijisifu, si mimi. Hata wanajua si mimi.
Usiniharibie jina. Usiniharibie jina.
No. No.
Sijafika hapo kwa kuwa profesa wa ngono.
No.
Otherwise, mi sipendi ball.
Ball gani?
Mpira, kadanda.
Oh, guy, oh.
Lakini leo nimeamua nivae jezi. Kuna mtu anaweza niona hapa afikirie mimi napenda timu yao, lakini siipendi. Mimi nimevaa tu t-shirt. Ni nguo tu nililetewa nikaambiwa this is your gift.
Lakini pia ukivaa.
Na mimi singeitupa nikasema nivae, lakini my entire life sitaivaa jezi ya Man U ama ya Arsenal.
Ulipewa gift. Ulipewa gift.
Ilikuwa tu gift.
From who?
Don't worry from who.
No.
Wajua tu ilikuwa gift.
Mpatie shout out.
To my woman, I love you baby, you're the best. Yani I've never seen another one like you. Yes.
Wa?
So aliniletea ikiwa zawadi.
Kolaki, ehe.
Lakini hakuniletea juu napenda ball, juu yeye anajua sipendi mpira.
So mbona uliletewa?
Aliniletea hii juu napenda color blue.
Lakini juu si ukwangi player. Unajua pia inaweza apply. Inaweza apply. I'm promoting my own team.
The only game I play ni pale kwa nini kitanda.
Unaweza kuwa bado ni player.
Hiyo play unataka kuimply, hiyo si mimi.
Home and away. Home and away.
Hiyo play unataka kuimply, hiyo si mimi. Hiyo si mimi.
Tajuaje?
What do you most like about yourself and why?
Ah. Ngana kweli. Kinaweza sema ndevu lakini sometimes nakatanga. But then nakuanga na vita na nani na maadhi.
Mbona?
Atakai kuniona nikiwa happy. Na ndevu.
Shida yake na ndevu zako ni nini?
Sijui.
Anataka unyoe.
Man.
Lakini unajua kuna watu walisemanga ile siku utaona mzazi wako amefurahishwa na venye unakaa, umevaa. Wajua tu unakaa ufala.
Ako, by the way.
Mimi kama wazazi wangu ile siku nilinyoa walifurahia sana.
By the way.
Hapo ndo nilijua nyoa nakaa ufala. Hapa nakaa tu mshenzi fulani. Ukiona mzazi wako umevaa nguo amekwambia hii imenifurahisha leo, wajua tu in one way or the other kuna venye tu unakaa ujinga. Haukai vizuri, haujaua. Ni kitu kikuja kwa generation yetu sasa, tutakwambia ndugu yangu.
T-shirt ulinunua lini? Nakaa fiti.
Hakuna nguo nyingine tu ungevaa kwa hizo nini zako zote.
But nasema tunaweza penda about me ni vibe.
Uko na
Vibe yangu ya uchafu.
ya uchafu.
Si uchafu wa nguo. Si uchafu wa kuoga. Up here.
Lakini zote zina make sense.
Mentally disordered.
Hata ukisema uchafu wa nguo,
Ala. You're not at my home.
lakini uchafu wa roho.
Wa akili.
Pia roho.
Ni akili.
Roho yako ni chafu.
Mi si nani?
Roho yako ni mbaya.
Mimi nakuanga kind to ladies.
To who? Which ladies? Ma, you don't have ladies in your life.
I have
Which one apart from your mother?
my sister.
And I've noticed, by the way, you really talk about your mother.
I love her.
So you are a mama's boy.
Si ndio? Nataka nikane. Mbona?
Wewe ni mama's boy?
Mimi ni mama's boy.
Kwa hivyo wewe ni wale wenye before mechi unapigia mama yako kumuuliza, mama leo ameamua kunipea.
Kuna mama's boy na kuna ujinga. Know the difference.
Ah, zote ni ujinga.
Wewe.
At your age.
Maza kuna watu by the way wanalipangwa alafu wanapelekea mama zao wapangie nini budget.
At your age.
Mtu mwanaume tu mzima umelipwa mshahara unapelekea mama yako akupangie budget. Okay, kuna wenye wanakuanga manager, hiyo hatukatai.
Mbona? Okay, kuna wale manager kina mama ya Trio Mio.
Hiyo ni sawa.
Kuna mama ya anaitangwa nani? Namsahau. Sijui kama ni Karun Ivas.
Hiyo ni sawa.
Kuna hao. Lakini sasa kuna hii ingine. Mamako si manager wako.
Man.
Kitu ingine, okay, at some point pia nimenote wasanii ukiingiza familia kwa hii biashara, at some point na work out. Ukiangalia watu wanawatumia managers wao kama family members. Akina Trio Mio, kuna akina Bien anatumia bibi yake kama manager wake.
But ina depend na connection yako na mzazi.
Si mzazi pekee.
Okay, na family member. Like,
Saidi.
unaweza employ nini your extended family wakuwe manager. Unaweza?
Kuna mtu kama Ayra Starr, management yake yote, timu yake mzima ni familia yake.
Mpaka extended.
Hana nini mtu ametoka nje.
Mpaka extended. Damn.
If it is my events manager, yani alisema hii pesa tu acha ibaki home.
Damn.
Hii pesa sipelekee mtu mwingine mimi. Kama ni videographer, we kazi yangu jifunze hii kitu.
Wa?
Hii pesa acha tu tukule sisi wenyewe.
Hiyo familia iko happy.
But I think it's a good idea supporting your own.
Hatukatai.
Wacha kabla charity begins at home.
Basa kuna ngoja, kuna support na kuna wivu.
Charity begins at home.
Kuna support na kuna wivu. Ati mimi nataka ya sawa.
Yes, kuna hiyo point.
Nakuja hapo nifanyie kazi siku mbili. Ya mwisho ni nikupake tu mafuta vizuri. And I leave you hanging.
Mafuta inapakwa wapi?
Mafuta yeye na kuchapisha tu vizuri na kuanika huko nje.
What do you like? Do you most like about yourself? For me, I like that I'm handsome. I like that I'm handsome.
Ya kuambiwa ama
Kuambiwa.
walikudanganya.
Tuliambiwa wacha tu wanidanganye. Hiyo uongo inanifurahisha.
Walikudanganya.
Tubaki tu na hiyo uongo.
Hey, so you're happy about lies.
Wacha tu wanidanganye. They are beautiful lies. Unaona kama zile tunasemanga beautiful mistakes.
Mlisema no. So jaji accept.
These are beautiful lies.
Jaji accept. Wewe kwako una feel ni sura mbaya ama ni oh, where?
You know I'm handsome. Wewe ndio umeleta point ya kudanganya na nimesema kama ananidanganya, I love it.
Juu unaniingilianga.
I love it that way.
Unasemanga mimi ni sura mbaya.
Wewe sikudanganyangi.
Unaniambianga ukweli, I love that. Sasa wewe walikudanganya.
Ni sawa, acha tu anidanganye.
Wewe walikudanganya tu, roho safi.
Acha tu anidanganye.
Roho safi tu.
Ile siku utaini angalia uone nikikaa vizuri, jishuku.
Obvious.
Doubt yourself as a man.
I will.
You're failing this generation.
I will.
Yaani ile siku utaamka uone sasa Trippy leo amenifurahisha, anakaa vizuri. Hiyo siku Yani ndugu yangu, go to church, sing repentance.
Hata nakuit. Hata nakuit. Kanisa haiwezi saidia.
Hizo ni nasema sasa. Seek tuachane nayo.
Nini?
Haikuji.
Repent,
Repent.
acha tu. Watu ndio ulisema, oh, by the way ulisema tofauti yako na PL ni kizungu.
Kizungu tu.
I understand.
Lakini hapa juu tuko pamoja. Shida ni nini? Mode of delivery. Yakisha deliver na vizungu hatuelewi.
Kidogo.
Mimi hata ile kizungu yako yenye utaelewa haiko. Hiyo nishauma nje. Na sielewangi venye nilipita shule na hiyo kizungu by the way. Lakini kuna difference ya kuandika na kuongea.
Hivyo ni kama anajaribu. If at all my Nigerian local ulisema ni muite local, si international. My local girl, my local African girlfriend
Kwanza mtu wako Nigeria usikai muite international.
ni local basi.
Huko wamelemewa.
Tena usiharibu. Nachomea bibi yangu hata.
Wanadhoofika.
Oga waiting be this.
Yaani wanateseka.
Waiting be this.
Yaani ukiamua kuteseka, by the time unafika kuteseka yeye alishateseka times 4. Wewe usimuite international. You don't have an international girlfriend.
Sasa mimi nilikuwa dhani sijui kitu.
Ni kama sasa uko na msichana Uganda uniambie you have an international girlfriend.
Hapana, you know umedanganya. Acha tu.
Huh?
Acha tu.
Why are you joking with your life?
Acha tu. Katikati ya Uganda na Nigeria gani kubwa?
Watu wengine Uganda na Nigeria.
At least kwa, ikiwa ni Nigeria naonanga
Wacha nikuangalilie. Tulisema Google is the best friend.
ukiwatch Nollywood unaonanga ma buildings. Uganda anakuanga na movies.
Movies.
Okay,
Mimi sitaki kuingilia hiyo taifa hiyo.
on a light note.
I might not be safe. Lakini
Sijaiona nini personally.
ukumbuke hiyo country hadi comedian mwenye tunajua ni mmoja saa hii.
Okay.
Hatutaki kuingilia hiyo taifa. Lakini saa zingine ni vizuri tuongee ukweli.
Okay, sijaiona.
Hiyo ni ile country president wao alienda pahali akasimama akasema kama umefikisha miaka 64 na hujaishi ka 1 million uko na shida.
Kuna shida mahali.
Huh? Yani CLA
You know I am working. People are telling me that they have not touched 1 million. And I'm like, what?
at 64.
You need to work hard as a country.
Are you okay? Are you okay? Lakini mi at this age kuna pesa bado sijashika in cash. Hiyo 1 million naweza kuwa nimeshika mentally kwa ndoto mara mingi sana. Lakini in cash hapo is where I draw the line. So nilikuwa nakuangalilia kati ya Nigeria na nini ni gani kubwa na Uganda.
Nigeria tu itachukua.
Hiyo country inakuanga ni, okay, acha nisiseme.
Ukiona Lagos.
President wao anaitwa nani?
Nani?
President wa Nigeria.
Sijui. Chini ya Didi Kwize.
Huh? But the president ule corrupt sana Africa anatoka wapi?
Si kwetu.
Nigeria is significantly larger than Uganda. In terms of land area, Nigeria is considered bigger than Uganda.
Yeah. Don't go into details.
Nigeria size iko 923,768 square kilometers.
Yeah.
Uganda iko 241,038 square kilometers.
Oh.
Sasa kuna Djibouti. Djibouti wajua toshananga Mombasa yetu.
But sha proof. Nigeria is bigger. Uganda ni kakijiji tu fulani.
Djibouti
Iko ngapi? Haijafika 100.
23,200 kilometers squared.
Iko sawa. Ngoja.
Wacha tuangalie ni kaunti gani Kenya inatoshana hivyo.
Iko juu ya UG?
Hapana.
Iko chini?
Na mbali sana.
Mbali ama kidogo?
Mbali. Ile ingine ni 200,000 in 23K.
Oh. Okay.
Ndugu yangu hesabu inakulemea.
Okay.
With
Nigeria. Djibouti. Mandera.
wacha tuangalie ni kaunti gani Kenya inatoshana hivyo. So Kenya kaunti inatoshana hivyo.
Hakuna? Ngoja, hiyo ni kubwa eh.
Kaunti inatoshana hivyo Kenya ni kubwa sana.
Hiyo ni kubwa.
Kubwa.
Gani iko almost labda hizo za nini za huko juu.
Lakini map tunaweza funikia na mkono ipotee.
Ya nimeweza kaa njugu.
Hiyo. Hiyo. Na come to think of it, sijaisikia msanii ametoka place kama Djibouti.
Okay, Uganda might be bad as we might want to think it in terms of nini, wasanii wake tunajua.
Tunawajua.
Kuna akina Jose Chameleone, yani ni wengi.
Tunawajua. Eh.
Kuna akina nani?
Ukijibutu wanakuwa na music. Unajua kwa tunafaa tuulize ni genre gani, labda hiyo genre wanatoa you're not of it.
Hata genre sidhani wako nayo.
Ushasikia ngoma za nini za Botswana? Ziko hujai?
Moja mbili.
Genre gani?
At least huko unaweza jua hadi maselebu moja wawili.
So unaona vile unachomeanga huku tunakuanga na sijui beat moja, sijui unasikia hivi. Yaani ukisikiza tu unasikia hiyo beat nimesikia mahali. Au sasa ni kama unajua ni kama keyboard inasetiwa tempo. You have the same tempo.
At least hao wako na hiyo Djibouti. Ushaika chini ukasikia this is artist from Djibouti.
Wanaongeanga nini? Language gani?
Hii ndugu yangu leo nataka tu kunituma assignment. Sasa nikuangalilia.
I guess Botswana na SA zimekaribiana in terms of nini language somehow. Unaweza confuse. Ingawa Kimeru na Kikuyu ama Kimeru na Kiembu.
Inaitwa Djibouti.
Eh, inaitwa
Oh, wako na French na nini? Arabic.
kwa hivyo ziko. Wewe ndio usikizi. Ulisoma French high school? Ah, secondary school. Sorry. Karibu nikupandishe cheo.
Lakini wewe ushaisikia tu ukasikia hii movie hata ni ya YouTube lakini imetoka Djibouti.
Siko sijawahi.
Exactly.
But neza nini? Neza kuwa interested. Naenda kutafuta. Who is your best friend?
My best friend, sina best friend. My wife.
Na una?
My wife.
Lakini hauna.
Oh, nimefikiria on angles that apart from her sina mtu mwingine anaweza sema ni best friend yangu.
Eh. Wa? Okay.
Siwezi kama mwanaume akiwa best friend yangu jamani.
Ni mwanaume tena.
Na sahi at my age right now and my circumstances siwezi kama msichana mwingine akiwa best friend yangu. So it's just my wife.
Okay.
Yani oa. Sasa hizi vitu zinakuwa ngumu lakini una adapt.
Kufanya nini? Sasa mi sina hata best, sina bibi. Si mi niko safe.
Wewe umerogwa.
Mi niko safe.
Vitu zingine tusemange tu umerogwa.
Mwenye alikalia nyota yangu endelee tu kuikalia.
Ah.
I am not ready. Time nitakuwa ready na kuambia huyu nini? Usimame.
Ah. Wewe saa zingine hata Mungu anashangaa anashindwa, what happened to my son? Where did I go wrong?
Siku ndakusurprise wewe. Siku nda hey.
Anakwambia siku mimi shida yangu hata haitakuanga wewe.
Itakuwa dem.
Mimi ni huyo dem.
Acha sawa, nenda kutafuta mwenda wazimu basi nikuletee.
Ah, huyo mnaweza nini?
As long as I'm happy.
Considering pia unaishi Mathare, you can click.
As long as I'm happy. As long as I'm happy.
What does it mean to be successful?
Kisema pesa tena itakaa weird.
Okay, success sahi ni pesa. Huwezi niambia uko successful na una pesa.
Ah. Kina depend pia na mentality.
Hakuna mentality.
Ni mentality.
Mentality wewe jiwekee tu mentality zako.
Ni mentality.
Sasa una pesa uniambia uko successful, unaanza kuniambia ati sijui ni mentality. Ndugu yangu, where are you successful?
In terms of what I
What success are you talking about?
kuna mentality. Ah, ni skills.
Mentality ni
Unaweza kuwa successful skill wise. Ama kwako nini money defines your success.
Money defines everything in this generation. In this time and age, the 21st century, if you're speaking about success, make sure you have money.
I don't blame you.
Siwezi kuja kukwambia I'm successful na bado nakwambia nitumie me urgently.
I don't blame you. Nakaa kutoka ufanyishwe challenge ya kuvaa skirt. Kina kuramba. I love that. The effects. The effects are taking cover.
Okay. Sasa mimi kushare opinion yangu na kuvaa skirt zinaingiliana wapi?
Juu umeguza pesa. Mental pesa.
Pesa is everything in success. Why are you working right now?
Sawa basi.
No, why are you working right now?
Sawa, what if you are working and
Answer the question, why are you working right now?
na work ndo nipate pesa, si ati na work ndo nikuwe successful.
Lakini at the end of the day utasema I'm successful because nimework, nimepata, nimeachieve this and this. Sasa tunasema mtu kama nani Khaligraph, he is successful because of amejenga mansion and whatever, Nini music zake zinalipa whatever and whatever. Sasa tunasema kina Bahati they are successful because their YouTube is spent this much and much.
According to you.
Not according to me.
According to you.
Not according to me.
Sasa what if ukimuuliza kama hiyo ni success kwake akwambia si success?
That is success.
Akikwambia yeye mwenyewe.
That is success.
Hiyo ni wewe unajiambia.
That is success.
Hiyo ni wewe unajiambia.
Mi hata sijaisikia mtu ameulizwa mambo ya success akasema sijui this and this. Watu wanasemanga pesa.
Niko na gari.
Tukiwa shule ndo tulikuwa tunaongelea mambo ya nini, masomo ama hii. Sahii ni
Ulikuwa unaongelea masomo ukiwa shule?
so and so is successful because ako na gari fulani, ako na manyumba fulani.
Ulikuwa unatetea side gani?
Diamond is successful because ako na nini fulani.
Ulikuwa unatetea side gani? Side, nini? Time ya debate. Ati money is better than education.
Hiyo ilikuwa ujinga.
Ulikuwa side gani?
Yaani vitu zingine kanga nafikiria nasema nilikuwa mjinga.
I wish I knew better.
Nikasema ati education is better than money. I was stupid. Yaani Mungu najua ulinisikia, aki hiyo ilikuwa jokes. I swear
Labda hapo ndo nyota ilishikiwa.
I was young and naive. Sikuwa serious na hii maneno.
And stupid.
Yaani saa zingine anasikianga walimu wa high school waliturusha kwa mtego. Wajua walimu wa high school ndio alikuwa anakuambia soma saa hii ukifika campus hautateseka.
Hey.
Saa hii nateseka.
Josha.
Nilisoma lakini saa hii nateseka.
Achana wasichana saa hii.
Watakutafuta baadaye.
Campus.
Hawanitafuti.
Kwanza mimi. Kwanza mimi. Jameni. Wa. Mwalimu wa madhafu.
Wachana mwalimu wa hesabu. Kuna fulani alikuwa anasomesha, alikuwa anaitwa Mr. Musioka. Yaani kijana sijuangi shida yake inakuanga nini hadi wa leo. Yaani naweza taka tu nikae naye siku moja, tukae tu naye mahali nimuelewe.
Ehe.
Juu kijana sijai muelewa.
Alifanya nini?
Yaani kijana kuna wakati angekuja na kiatu unashindwa, mwalimu kama kwa kuvaa kiatu ungesema tu.
Mwalimu.
Hatunge kujaji.
Unakaa asubuhi, unakuja class asubuhi ni kama mlikuwa mnapigana na ng'ombe.
Yaani huyu mwalimu ananyimwa mechi usiku na bibi yake, anakuja kututolea sisi hasira asubuhi. Hata mwalimu wa hesabu ni mtu mwingine mjinga. Yaani time ni ya PE. Mwalimu hata unaona hii timetable inasema PE.
You know, we have this syllabus to cover.
Tunafaa tupitie local na sijui nini. Yaani mwalimu unaona kabisa kabisa ile lesson inasema ni English. Mwalimu hayuko. Hakuna mtu amekwambia ni mwalimu wa English.
Lakini pia nani ana setting nini timetable?
Hakuna mtu amekutuma usimamie hii kitu. Ilikuwa tu deputy teacher fulani.
Unapata madhafu iko after lunch.
Okay, mimi siko ile leonga concept zingine. Wewe unakaa tu chini unatokea maths na chemistry after lunch.
Maths kwanza na chemistry. After lunch.
Mimi walimu walikuwa wananijua after lunch mimi si yuko.
Labda kulikuwa na ile notion ukisikia kulala unasimama. Saa wengine bado walikuwa wanalala. Umesimama tu hivyo.
Okay, sisi kwetu ilikuanga unatumwa nje. Sasa mimi mwalimu alikuwa amefika mahali wamenizoea.
Kufanya nini?
Huu trip ikifika saa 8 anakuanga tu amelala. Hata sasa waniamushi. Wanaacha tu nilale, nikimaliza nitajiamusha. Niendelee na hii kitu.
Tunafaa kupatiwa immediate leave.
Yaani mi saa 8 nilikuwa nazima, literally kuzima. Juu sishiki kitu. Haina haja ni force hii kitu.
Sikia tu, increase, decrease, increase.
Hata tulikuwa na mwalimu mwingine alikuwa anaitwa Mr. Kanyi wa chemistry. Yaani mzee pia walimu wa chemistry je, mbona wanavaanga nguo undersize?
Chemistry.
Mwalimu tu amevaa suti lakini trouser ni don't touch. Na hiyo hata si don't touch, ni 3/4. Sasa koti sasa ndio imemvaa, ni kama hii kitu umevaa.
Nyama sina. No, niko na nguo, yes. Sasa hii space hii iko hapa. Hii.
Iko wapi?
Hapa.
Iko empty tu hivyo.
Iko tu hapa.
Empty tu hivyo venye iko hapo.
Inakuja nilikuwa nimemanifest.
Lakini sijui ni inakuwa shida na walimu wa chemistry.
Unajua nasemanga nini? Science ikikuingia sana unaanza kukaa chini.
Juu mzee alikuwa tu anakaa tu nini, ako tu dunia yake. Lakini Mr. Kanyi, wherever you are, I don't have any grudges with you. You are one of my best teachers in that school.
Ulipata nini kem? In a safe space.
Wanataka kuniaibisha.
Ongea polepole hawatasikia.
Wanataka wenye wamekuwa kinitaka wasinitake tena.
Ongea polepole.
Niulize mambo ya English.
Kule wanapenda chemistry.
Niulize mambo ya languages. Na home science. Come to think of it,
Ulifanya home science?
nilifanya home science ndugu yangu. Na nikapata A. A straight A. Ndugu yangu sikuringiangi na hizi vitu. Wacha nikwambiange.
Mbona anaringia nayo?
Mi nilifanya comp.
Kwa kawaida subjects mtu alipita lazima nitakutangazia.
Lakini ukianguka unaanguka aje nini?
Nilifanya home science nikapata a straight A, nikafanya Kiswahili nikapata a straight A, English nikapata B. Hizo nilipita. Sasa niulize hesabu, niulize chemistry.
Tuachie hapo. Tuachie hapo.
Hizo itabidi tu umejijazia.
Yeah.
Hizo nakwambia tu, ii!
Hata mimi nikianza na chem, comp,
Yaani sahi at some point na feelingi kama singekuwa na kitu kama hesabu ama chemistry kwa nini yangu, ningekuwa mbali sana kimaisha.
English. Angekuwa umepita.
Kuna vitu sielewangi. Mimi sahi periodic table inanisaidia aje kwa maisha yangu?
Log table, acha na periodic.
Sahi vectors na loci na nini?
Log table. Hiyo kitu mpaka unachapiwa ja kukosa class.
Hizo vitu zinanisaidia aje? Graph sahi zinanisaidia aje kwa maisha?
Graph yako ndiyo jore.
Sahi graphs zinanisaidia aje kwa maisha? Juu mimi sizioni.
Hiyo leso alikuwa atupima.
Titration inanisaidia aje sahi?
Aje sa, oh, naweza.
Titration inakusaidia aje wewe?
Nasaidia watu wako na nini? Watu wako na kaswende. Ask me how.
Ndugu yangu, vitu zingine unajuanga aje?
Ask me how.
How?
Ukiwa normal. Okay, ukiwa normal. Okay, unajuanga ni time gani mzuri ya kunywa maji? As a man.
Si nikisikia kiu.
Any other time?
Hakuna.
Hakuna?
After mechi.
Hiyo tu. Sasa mimi najuanga according to venye naenda nini? Naenda short call.
Kuhojoa.
Unaangalia color. Ukiona ime change color, kunywa maji.
Oh, mnaangalianga. Okay, inafaa kuwa kala.
Okay, normally inafaa kuwa colorless. Hii ina show nini yako ina
Na venye mimi nafurahianga ikitoa ya yellow.
Uko safe.
Unasema leo yangu imekuwa ya yellow.
Uko safe.
Haiko colorless.
Sasa tuanze eulogy sasa. Unafurahia juu kai. Sasa si wengine tuko stress juu iko na color.
Jukwani ikiwa na kali na maanisha.
Hebu enda Google.
Ndugu yangu usikuwe mshenzi.
Enda Google.
Ikiwa na kali na maisha nini zako hazioshi nini yako enough.
Si ndio? Si unafaa kunywa maji.
Time ya maji pia hatuna.
Sasa mimi najuanga na najihydrate.
Time ya maji hatuna.
Najihydrate.
Oh, tulikuwa tumeuliza what does it mean to be successful? Mimi kwangu nimesema tu pesa.
Pesa.
Pesa unaona pesa.
Ni sawa. Ni sawa.
Juu mimi sielewi ni success gani unaongelea hapa.
Ni sawa. Hatufanani. Hatuko same.
Success yako ulisema ni nini?
Hatuko same. Hatuko same.
Success yako ulisema ni nini?
Mimi nisema ni skills.
Okay. Tuendelee.
Okay, unajua kila mtu anasema success yake kitu wanyana.
Pia huna pesa. Wataka kusema uko na pesa?
Sijaongelea. Wewe ndio umeongelea.
Ndugu yangu unaishi Mathare. Of all the places unaishi Mathare.
Matajiri don't show off. Mimi ni tajiri humble.
Hakuna tajiri humble.
Tajiri humble.
Hakuna mambo na tajiri humble. Hauna pesa tu.
Tajiri humble. Tajiri humble.
Hauna pesa tu. Wewe niambie ni tajiri unaishi Mathare.
Si ni sawa?
Hata unaanza kunipigia ujinga hapa ati ni tajiri humble.
Siku nakuja na gari kwa ofisi wewe.
Tajiri hakwangi humble.
Kuna kuja na gari kwa ofisi.
Tajiri mzuri hakwangi humble, anachanga pesa yake imuongelee.
Nani?
Wewe hauna pesa inakuongelelea.
Juu umeniangalia na jicho la nini?
Mtu kama Jimmy Wanjigi saa hii, yeye haongelei pesa yake.
Kuja nikupea advice.
Anaacha pesa yake imuongelelee.
Kuja nikupea advice.
Akisema sijui watu wamekuja wakavunja nyumba yake sijui nini. Yeye hasemi sijui nini nini nini.
Yake ni inaonyesha tu.
Pesa yake inajiongelelea tu. Mtu kama the Kenyattas, yeye haongelei utajiri wake. Utajiri wake ndio unamuongelelea yeye.
The same way to me.
Wewe umaskini ina shout kukuhusu.
Wacha ishout. Skills zina shout. No, kama hatuko same.
Hatuwezi kuwa same.
Hatuko same.
Ukumbuke pia Njugush alisema sisi wote hatutawahi kuwa same.
Hatuko same.
Ukiona mtu anapeana house tour, yani ile kitu yeye anasema ni sitting room, hata nyumba yako yote haijafika hapo.
Hello guys. Today I'm doing a house tour. Shoot, 1 second.
This is our first sitting room. Jameni, hata nyumba yangu yote saa hii mali iko haijafika hapa.
Basi ni progress. Ni progress. Uniambia juu naishi kwa single room ndafanya vizuri.
Lakini pia I think pia shida kitu kingine inasumbua watu ni kutaka kurush success.
Kwa wenye na watch. Okay, kama nimeanza kwa single, niwarekodie nikiwa kwa single. Niki advance niende bed sitter niwarekodie huko. Hiyo ni ina show progress.
Sijaelewa mbona watu wanataka kurush success. Okay, huwezi amka leo.
Okay, kuna watu wanaamka leo wanajipata ni matajiri. Hao ni watu wenye tunaongelea kwa hizi familia
Naturally. Naturally.
Hawa watu wa the Kenyattas, akina kwetu achana na hao.
The Kiragos.
Kuna kina Wanjigi, kuna Kirubi. Yaani hizi mafamilia the Koinange. Yaani watu wanaamka leo wanajipata. Yaani mzazi wangu alishanitafutia pesa, ni mimi sasa niitumie. Alafu sasa kuna sisi. Sisi ndio tuwajitafutie hii pesa. Sisi ndio tuwatafutia watu wenye wanakuja in future.
Hatukupata kitu.
Sisi ndio tunawatafutia.
Usipojituma saa hii kuna mtu atalia.
Kwa hivyo sasa nikitaka kurush success kuna mtu nitatesa in future. What if sasa nianze tu niseme nimeanza single. Kesho nimeamka nimeearn better, nimeingia bed sitter, niende one bedroom. In future then baadaye kama nitafikisha hiyo kiwango naweza nunua hiyo mansion. Kama sijafika hapo, wacha pia watoto pia wakuja wajitafutie hii kitu.
Ukiwa peke yako. Unajua pia vitu zingine tukinunua pia tunajipima.
Unajipima na nini?
Unajipima na venye uko.
Aje?
Unanunua two bedroom na uko single. Kwa hata kuifanya ikuwe BNB.
Acha bibi akikuja kupata ulishaingia two bedroom. Kama kwa pesa kuingia two bedroom sahi, ingia.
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 Peke yako.
Usijinyime.
Peke yako.
Ingia.
Peke yako.
Huyu bibi atakuja atakupata kwa hii two bedroom. Saa zingine ni muhimu pia bibi akikuja muonyeshe pia umekuta hizi standards.
Mtasema ni wageni. Unampatia the wrong impression.
Wrong impression ya nini?
Ukitoka kwa two bedroom alafu uende kwa bedsitter, utatokwa.
Ndio nakwambia live according to your means. If right now you can manage living even in a mansion alone, according to your finances, just go buy the mansion, ishi huko, wacha kupate huko.
Okay, hatukatai. Hatukatai. Sasa kuna mtu alikuwa anapata wasichana akiwa kwa hiyo standard alafu you know what happened. Mwenye unafikiria ni huyo. So don't give the wrong impression.
Yenyewe maisha ni kali.
Unaona? Don't give the wrong impression.
Maisha ni kali. Hii joke unajua hutaki kuelewa lakini utaielewa tu in future. Maisha ni kali. Jo.
Washa hotspot. Anyway, have you ever had to end a friendship? How did you know it had to end?
Kuna watu wengi sana nimecut off kwa hii maisha yangu. Me at some point I feel like if you're my friend hatusaidiani. And in kusaidiana namaanisha kama ni yule rafiki mwenye unanisaidia, utanitafuta tu wakati unataka tuende tulewe. Ama wakati unataka tuende tuchape sherehe.
Typical.
Yaani sasa tukienda kwa klabu unaweza nunua pombe ya 10,000.
Lakini kuomba so.
Lakini nikikwambia sasa nitumie so niko pabaya, hautanitumia.
Come to think of it. Mbona wanaume wananga do?
Then 30 minutes later unaniambia twende tukakunywe. You are not my friend.
Wanaume wanatoanga wapi pesa? Wanatoanga wapi pesa? Wageni za kuomba saa hizo alafu useme hauna. Tukienda kwa klabu utatoa hiyo, utatoa kwanza dhao mbili.
Hiyo ni uchoyo.
Do you understand? Ike inakuanga tu nature mzazi.
A good friend atakusaidia at any given moment as long as ako na uwezo wa kukusaidia. Rafiki wa kukwambia ndugu yangu toka twende klabu, huyo si rafiki. Huyo mtu tu amekuja kukuharibia maisha. Then kesho ukisota uko hospitali, umwambie nimekwama hospitali nitumie 100. Anakwambia hana pesa. Then one day later after umepona anakwambia toka tuende tukakunywe, na mnaenda kukunywa 10,000 and above.
Kama si
Huyo si rafiki.
hiyo si rafiki.
Huyo si rafiki. Huyu mtu tu ako hapo kukuharibia maisha.
Yaani mtu ametumwa specifically for you.
Kwa hivyo mimi najuanga it's time to cut off my friend if hatusaidiani. Not only in finances, pia in build up of skills.
Kama mgro.
Yani mali tuko sahi hatusaidiani na wewe. Career wise unisaidii. Idea wise unisaidii. Yani wewe kama rafiki yangu hujai kuja ukaniambia, okay Trippy, what have you invested on this? Trippy, kuna hii kitu unaonanga unafanyanga, umeivia. What if nikusaidie venye unaweza grow nayo?
What if?
Trippy, kuna hii idea niko nayo nataka tu grow nayo. Uniambiangi vitu kama hizo. Yani wewe kila saa ni ngono, pombe, hatusaidiani.
Wasichana tu.
Yani Trippy, leo kuna msichana fulani nataka kuleta. Uko available?
Nisaidie keja. Nisaidie keja.
Hatusaidiani. Hatusaidiani na wewe. Mimi hata niyo part ya kusaidiana keja. Wewe si rafiki yangu kama unaniomba nyumba yangu kulia msichana huko. Tafuta tu pesa mpeleke kwa Airbnb kama una nyumba yako.
Sasa hiyo nguvu ya kupata dem na una kwako. Unatoa ngapi?
Kuna mwanaume ana kwake.
Bro.
Mwanaume tu ako comfortable ana kwake. Anaishi kwa wazazi.
Unajua hata instances na bado atawaleta huko. Yaani tu niko tu.
Kuna mwanaume anapeleka msichana kwa wazazi.
Don't be surprised.
Na ananyorosha mechi akiwa comfortable.
Vizuri. Wacha hata mechi
Okay, naweza taka kujua wazazi wake. His parents might be the coolest parents I've ever seen on earth.
coolest.
Mzazi anaruhusu ulete msichana sleepover?
Sio anafaa atoango.
Mimi najua wazazi wangu wataniua.
Okay, lakini pia tukipeleka wasichana kwetu kama ni sleepover tunaangalia the environment, the spacing.
Huwezi peleka nini? Inaweza kuwa kwenye nyumba yenu ni ile ya curtain, ile ya drama festivals.
Drama festival. Ladies and gentlemen, tuko hapa.
Yaani wazazi lazima wangoje mulale kabisa ndo waanze mambo yao. No.
Na mkatu anapata tu na kinini kimekelewa hivi kwa kiti.
Na ukiamka usiku bahati mbaya uanze kuota mambo yako, unakuta wameendeleza biashara zao vizuri sana. What is your proudest moment so far?
Ngoja nimejibu yangu, sijajibu yangu. Pia yangu ni hiyo tu. Okay, nikiona umeanza kunibeba ufala. Na pia kama hatusaidiani. Hata si kisu, mi panga tu. Na cut off vizuri. Vizuri mimi siambiangi mtu na cut off. Utaona tu.
Mbona unajijustify?
Signs. Signs.
Hatusaidiani kwa maisha ambayo nianze kukuambia sijui nimeona tusaidiani sijui tu nini. Mi utanikosa tu.
I cannot do this anymore.
Utakuta tu nilisha disappear.
Because hii relationship ni friendship that hiyo ni saidia maboy, saidia madem. Nikiona upendi jokes. Umeanza kuchukulia jokes zangu nini, jokes zangu serious.
Kwa wasichana? Msichana. Oje, kuna wasichana wanakuanga tu kazi yao ni kukasirika. Yaani kila saa tu umekasirika.
Umepatia mtu joke anakuambia
Kwanza tu tusichana tufupi. Unajua sijaielewa connection ya tusichana tufupi na hasira.
short tempered.
Yaani kila saa tu mtu tumekasirika.
Unajua hiyo hata hasira iendewi mbali, iko tu.
Yaani anaiokota tu hapo, hata hainami.
Iko tu.
Yaani huyu msichana kitu kidogo tu ashajam.
Hey!
Washindwa, okay baby girl ni nini mbaya na wewe?
Nini mbaya?
Yaani kila saa umekasirika tu. Lakini pia msichana mrefu tulisema huyo ni mwizi, muogope.
Ngoti.
Mimi msichana mrefu kuniliko.
Najua I'll be attacked for this. Wa, sawa tu. Nishamaliza, sitaki kuongezea. Kuna watu wameningojea.
What is your proudest moment so far?
So far.
Unauliza maswali ya kijinga.
Sijanyonga in the last 48 hours.
Na nije tumekuwa set.
Man.
Ndugu yangu, seek Christ. Seek Christ.
Niko normal.
Utaua Abdalla. Utamuua.
Haukuona scientifically ilisemekana as a man unafaa kumwaga 21 times in a month.
Ina
Month.
21 times.
21 times.
Na ukifanya mo
Hiyo sasa utakuwa umecarry over the next month. So iko na mpaka bonus.
serious. 21 times in a month. Kwa hivyo kila siku unahakikisha umemwaga mara moja.
Okay, si ni kwa wiki. Si wiki iko na 31. Acha tuweke roughly 30. So meaning kuna wiki moja unafaa kuwa
Free. Yaani hujaguza hii maneno. Na sisi wenye tunamwaga at least 2 times a day.
Maisha ni tamu. 2 times. Uko safe bro. Uko safe.
21 times in a month.
Uko safe.
Huyu scientist mgani alifikiria hii maneno?
Sijui. Lakini anasema ni healthy by the way. As a man unafaa kuwa.
Huyu scientist fulani alikuwa anataka kumanipulate msichana fulani mahali. Akamwambia ndio nikuwe healthy, wewe nipeange tu nimwage 21 times in a month, hapo nitakuwa safe, sitakufa. Si unanipenda?
Sasa hivi nyongi tutasema nini? Nachukua 3 times per day kama dose. We are more healthier.
Ndugu yangu, wajua kuna watu wananyongeanga hata in working places.
Energetic.
Unashindwa mbona mtu amekaa kwa desk yake ametulia.
Hiyo no ni weird.
Kumbe ako hapo chini ananyonga.
Hiyo ni weird. Kwanza watu wako na desk inakukava hivi.
Ashindwa mbona mkono itoki chini ya desk. Kumbe ana
Things hata zikijaribu kutafutiwa kwa CCTV hazionekani. Wewe ni sniper. Nini? Kuna watu wako na hizi skills.
Developing skills and competence.
Every day is a learning day.
Yeah. Tunajiendeleza kimaisha sisi wote. Ni kujiendeleza tu kimaisha. Hey. Okay.
Yako?
My proudest moment so far.
Sema nilikuwa celibate dakika 5.
Kwambia si kila kitu kwa hii maisha inahusiana na ngono tu. As a presenter, nimeanza kuinterview watu. Nimekuwa nikiidolize.
Nenda mbali.
Kuwaona tu kwa hizi screens, but meeting with them and interviewing them feels good. Ina feel fit. Yani kukaa chini uinterview mtu kama nini Gucci ama Mario. Yani it feels wonderful. It feels nice.
That's a hit.
It feels nice. Proudest moment so far, I think ni hiyo part, yeah, the steps we are making. Personally as a presenter, kuna zile grounds najua na step. That's my proudest moment.
Hiyo ni professionally.
Personally, sina kitu niko proud.
Wa?
Personally, I have nothing to be proud of.
Hata celibacy.
I'm not celibate. Wacha nisidanganyane. Personally, I have nothing to be proud of.
Leo umeadmit at least. Umeadmit. Mi professionally. I guess ni kaa tu yako. Working with big brands.
Kama.
Okay, kwa level yangu ni in terms of film. Like you get to interact with watu umeishi kuona, umeishi kuwa on the same set, talking to them like not a fan to a fan, people in the same field. Hii inanipatia motivation.
Wonderful.
If you are a doctor, what specialty would you choose? I know, I know.
Gynecologist.
Si lazima hata ni hiyo nayo.
Yani Mungu, nasemanga in my next life I want to be a gyna. Yani Mungu, nitakuwa mzuri, sitaingiza kitu. Nataka tu nizione.
Lazima uingize kitu.
I want to learn different types.
Lazima uingize kitu.
No, kuingiza kitu najua kenye namaanisha.
Lazima uingize kitu. Lazima uingize kitu.
I want to learn the different types of these things. Wacha leo tu nijue kuna hii inanga clit, kuna hii clit yake imegawanyika. Yani Mungu, wacha tu nikuwe gyna in my next life. I will behave. I promise. Sitakuwa kama Dr. Mugo. I will behave, I promise, I swear.
Okay, najaribu kuangalia CV zao venye wanaandikanga. Unajua sisi tunaandikanga you can work under pressure. Sasa zao.
Hey, hii ni extreme pressure. Hii ni extreme pressure. Una imagine mtu kama Vera Sidika amekuja umutibu.
Hey!
Ambare amekuja tu umutibu.
Inabidi mniwekee ice. After every 5 minutes mnaletea ice, ice.
Guys, huu ni Ambare tunaongelelea.
Refill, refill.
Amekuja tu akaniambia, daktari, nina shida. Nataka uniangalie.
Ehe, climb bed.
Yaani hapo hujani explainia nini yako, nakwambia climb bed, toa nguo tuone.
Climb bed.
Hata sitaki kujua, nitajiangalilia mimi mwenyewe.
Toa nguo na come.
Usiniambie hii vitu nitajiangalilia.
Feel comfortable. Nikuweke music?
Yani Mungu anasemaga in my next life if I'll have one, wacha tu nirudi nikiwa gaina.
Okay, do they allow men to go with their wives?
Where?
Uko ndani?
Uko ndani wapi?
Kwa hizo nini? Hizo clinics. Siwezi muacha.
Mimi siwezi achia mwanaume mwingine bibi yangu.
Lakini wewe unataka kuachiwa.
Mimi ni daktari.
Unataka
Sijakuforce uniachie. Wewe kama uko sawa kuleta bibi yako mwache ni mtibu peke yake akiwa hapo ni sawa.
Johnny Sins?
Lakini ukitaka kukaa hapo muangalie pia, acha Johnny Sins.
Johnny Sins? Johnny Sins?
Lakini ukitaka kukaa hapo muangalie, mimi sina shida.
You are learning from the best, eh? Ka. But whatever you see.
It's up to you. You chose this.
Lakini nakaa funny. Si umezoea hii kitu. Sasa mbona usikuje uachie mtu mwingine iangalie? Wewe umezoea. Ukitoka hapo utaenda nje.
Mi namsaidia tu.
Na nakwambia as a man mimi nikileta demu yangu.
Tuseme tu an example of a morgue. Yaani umeniletea tu mtu wako nikuoshe, nikuweke kwa fridge. Hautakapo kuniangalia kazi yangu. Sasa mbona hapa pengine unataka kuja kunisupervise?
Ndio nasema
I'm the professional here. Trust me.
uko nayo home.
Sitaki hii kitu.
Ukitoka hapo utaenda nayo.
Hii hata ni gonjwa.
Niwachie tena.
Mimi namtibu tu. Si ni mgonjwa ndio maana amekuja kwangu.
Wapi? Madhani watu wanaenda kuangalia juu ni wagonjwa.
Wengi. Unajua sasa hii mali tuko
Ngoja, wenye wanaenda kuchekiwa nini virginity wanaenda wapi?
kuna watu kucheck virginity.
Na ipunda unakwanga wapi?
Kuna watu wanaenda
Mamako amekushuku unapelekwa huko.
Ni gynecologist tu wa kawaida. Unajua pia kuna kwa hiyo ideology ya walls.
Lakini guess inakuanga ya dem. Inafaa kuwa ya dem to dem, not guy to nini.
Venye walls zinafaa kuwa.
Eh. Ehe, ehe.
So
Ehe. Tell us more. Mi sijui by the way.
kuna venye walls zinafaa kuwa.
Ehe. Sijui experience.
Hii ndio kitu mnasemanga mtaro na sijui nani. So in the same way kuna
Ngoja. Hii ina depending na guy, hata si dem. Ehe, continue. Na depend na nini?
after na pia
Kama huko huko. Cha kuwekelea watu makosa yako.
but una make sense at some point, una make sense.
Ni ukweli si ni ukweli si
Una make sense. Uko na point.
ni ukweli. Eh.
Hiyo ni point. Mwanaume tu hana hii kitu.
Si ndio?
Anashinda hapo amelia wasichana wenyewe ni mtaro. Ndugu yangu, work on yourself.
Tio.
Work on yourself.
Iko na dawa.
Work on your inches.
Iko na dawa.
Hakunanga kitu, kuna kitu ya kuongeza inches.
Kulikuwanga na myth sijui ukipaka Colgate.
Ndugu yangu umeresearch hizi vitu. How bad was the situation?
Ah ah. Uonangi ads zinakuja hivi. Ti apply kwa Gonjara.
Okay, hizi ads unatoa wapi? Gonjara iko, ndugu yangu unatudanganya.
Najua hata sasa nikiweka the first
Mi ads najua ni zile za are you tired of staying alone?
so hatuko same. Hatuko same. It won't last. Hatuko same.
And
Nyo umeoza. Uko unaendanga. Ha?
haujui hizo ads? Are you tired of staying alone?
Na bado uko please is free.
Unazijua? Si uko peke yangu, tunazijua sisi wote. Hizi ads tunazijua.
Hey.
Kuna ile ingine pia inaendanga ikikua hivi tu kubwa. Hizi ads tunazijua sisi wote. Thank you. Thank you. Lakini tuseme tu ni tatu kukua gaina. Hata sijui ni aje, ni venye tu sikupita biology. Otherwise hiyo ndio ingekuwa profession yangu. If I was not a journalist or anywhere close to journalism, ningekuwa nilisoma na nguvu.
Kuna bahati leo yangu imeokoka. Eh.
Hakuna kusoma na nguvu. Kwa bidii nikakuwa tu gaina.
Kwa bidii kiwa serious.
Juu yani hii ni baraka.
Kitu ilikuwa na sidhani. Inakuanga na classes.
Nini?
Like kuna mahali mnafunzanga parts of the body kwa nini? Biology.
Ndugu yangu, kwani ulisoma biology gani?
Kuna kusoma biology na kuna kusoma science. Sasa mimi nilisomea primary.
Mimi kwa vitu sikuwa naelewa vitu vingine tulikuwa tunasomeshwa shule.
Nilifanya physics, sikufanya biology.
Yaani mtoto alisema tu tusomeshwe mambo ya mifupa. Mimi mifupa mnanisomesha ya nini? Nisomeshe tu maneno hii kitu nijue vizuri. Nijue hii kitu mnasema ngai spot na G spot ziko wapi. Hizo ndio vitu zitanisaidia kwa maisha.
They should introduce that.
Hii maneno ya sijui mifupa sijui nini, hii kitu hainisaidii.
Men out here are suffering.
Mimi sina haja na mifupa. Wacha tu wakati nitavunjika niende nitibiwe. Hii maneno ya kujua mambo ya roho na kifua.
Si unajifunza ndio kuwe daktari.
Mimi sitaki kukua. Nani amekwambia nataka kukua daktari mimi?
Mbona unafanya biology?
Juu mnani force.
Unafosiwa ni si wewe ndio ulichagua?
Si kwetu biology ilikuwa compulsory.
Compulsory. Secondary school compulsory.
The only science that was not compulsory in our school ni physics. And I thank God for that.
Nje mngechizi.
Juu exam ya kwanza tulifanya ni, niliuma hii.
Lakini bado kuna mangombe zilifanya nini 3 years?
Niliuma hii.
Kuna watu walifanya 3 years.
Yaani huyo kijana hata sasa sijai, lakini hakuwa anakaa sawa. Unajua mtu anaguza sciences tatu, mtu mentally hayuko sawa.
Chizi, chizi.
Kuna mahali at some point inafika anakaa ni kana anaachilia.
Sasa yako sawa.
Cables zinaachilia.
Sasa yako sawa.
Sasa sijui maneno yake juu hatujaonana tena.
But unaweza taka kumuona.
Lakini time tulikuwa shule alikuwa anakaa tu mtu hayuko, yani hayuko huku.
Niko yes but siko.
Ako tu dunia nyingine. Kuna mwingine pia, hata na pia watu walikuwa wafanya hizi sciences walikuwa tuna majina zao. Okay, sasa kuzitaja naweza leta vita, lakini kulikuwa tuna majina fulani. Unique unique tu.
Unique, unique tu.
Unique unique tu. Na sasa kuna
Jina tu inakaa daktari.
huyu ni mwanaume, alafu sasa kuna msichana anafanya sciences tatu. Huyu ni msichana anaogopa. Huyu ni msichana sitaki karibu na maisha yangu.
Naweza koroga.
Kama msichana unafanyaje sciences tatu?
There is vitu tatu zinaweza kuchizisha.
Na unapita zote.
Hizo hapo unalemewa na chem, hata hujafika kwa biology.
Mimi kama hata siku nilemea, hiyo ilikuwa inanikataa tu.
You from the word go.
Yaani si mimi nilikuwa nakataa hii kitu.
Hii
Kemi ilikuwa inasikia ni trip inasema ah ah.
hata iliandika kwa sat. You cannot.
We are not doing this anymore.
Hiyo chemistry imekukataa.
Hii kitu hatufanyi tena. What is the one thing you couldn't live without?
Sijajibu yangu. Yangu ni dentist.
Ndio.
Itanisaidia watu wako na nini? Watu wako na issues na meno.
But those itaka kuumwa na meno, mu sio itaka kuwa na issue na meno. Talking from a personal nini experience. Heri na tumbo. Meno.
Heri meno.
Heri tumbo.
Tumbo.
Heri tumbo.
Heri meno.
That's the biggest fear that I have. Kuumwa na meno.
Okay, mimi niko na meno. Bado iko.
Mimi zangu ni less.
Mimi niko na less one na naenda kukua less two. Lakini nakuelewa.
Mimi zangu ni less.
What is that one thing you couldn't live without? Pussy. At this age, right now, yani ile siku bibi yangu ataniambia hii kitu imedisappear haiko.
Umesema nini? Haiko.
We are not doing this anymore.
Tuko same.
I can't live without this thing.
Hata nimeshtuka nikiamka nikipata sina. Tuko same.
Ndugu yangu haunanga.
Tuko same.
Ngoja. Inaweza kuwa tumekuwa tukikujudge labda yeye hata si nini.
Nini?
Mbona umeconfirm?
Si nikaona fahamu kai nilikuwa unajua kai ingekuwa imenini ningewaonyesha.
Tunaweza kuwa tunafikiria, tunajiuliza mbona unanga msichana, kumbe hata huna mreja.
Kumbe hata mimi ndo
Kumbe ndo unahitaji nini? Mwanaume.
ni sawa. Hata mimi that's babe hiyo ndo siwezi, kitu siwezi live nayo. Bila. Naweza live bila mrija.
Pia pesa.
Akili.
Tunaweza live bila?
Si mrija. Kaya ni vajo unaweza live bila mrija.
Each and every day you give me reasons to doubt you.
Unaweza live bila mrija.
You give me reason to doubt you.
Unaweza live bila, okay, ina depend. Wewe uko kwa ndoa, sasa wewe yako ni different.
I'm not gay.
But uko kwa ndoa.
I'm not gay.
Uko kwa ndoa.
Kama utumii mrija basi kwa kingine unatumia.
Nini? Ni ng'ombe.
Inaweza kuwa ni unawekwa.
Ushapatana na Vajo boy? Si mimi. Ushapatana na Vajo boy? Hujawahi? Enda sasa upatane na yeye. Enda upatane na yeye. Mpaka wewe mwenyewe ndo utajifungulia nini? Mlango ya hell. Open the door. Shinda tu hapo.
Ndugu yangu kila siku ananipea vitu za kufanya nikushuku.
Guys, as you can see, wameacha kudoubt.
Kila siku. Yaani unaweza ishi bila.
As a virgin, yes.
So you are a virgin.
I'm not a virgin.
Then you can't live without it. Not unless you don't use it. It is used on you.
Cha ujinga. Sasa jutumia akili unatumiwa kwako. Someone else is using the brain to you on you.
Yaani unakuwa tu mjinga. Yaani sijaelewa venye wewe una reason ama venye wewe unafikiria.
Tunaongea kitu yenye mtu hana.
Maneno yako inakuanga tu ngumu.
No.
Yaani maneno yako, yaani hii akili yako ikaamua ipewe serikali saa hii tumekufa kama taifa.
So una choose mrija over, una choose akili over mrija.
Heri muninyime akili.
But uko na mrija. Utakuwa chizi.
Wacha tu nikuwe chizi.
Lakini pia wandawazimu wanakulalanga by the way.
Wacha tu nikuwe chizi.
Inaweza kuwa tukikujaji labda pia unishie sasa
Unaweza kuta hata akili sio inafikirianga by the way.
ni cha ufala. Acha ujinga, no umedanganya.
No, unaweza kuta si akili inafikirianga.
Sasa in short madema wana.
Huh?
Eh?
Nini?
Ha?
No.
No,
Unajua hizi vitu ni mwanaume tu fulani mzungu alikaa tu mahali akadiscover hizi vitu.
Vitu gani?
Akasema binadamu anafikirianga na akili, anaonanga na macho.
So, what are you trying to imply?
Unaweza kuta tu hapo alikosea, si akili inafikirianga.
So wasichana wafikiri. Juu hawana mrija.
Nini?
Juu umesema kuelewa ni ngumu.
Mimi maneno yako.
Kuelewa ni ngumu.
Mimi maneno yako acha tu niachie Mungu.
Unachoose akili over mrija.
Niache mimi. Mimi hata nimeenda. Mimi maneno yako sifanyi tena. I can't do this anymore. Me and my cards we are gone. Wewe fikiria tu hapo vitu zako.
Akili over mrija. You are penniless.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.